Hukumu ya babu waliobaka kwa zamu kusoma Februari 22 mwaka huu na Serengeti Media Center. Washtakiwa wawili wa makosa ya kubaka mtoto wa miaka 12 kwa zamu wamepandishwa tena katika mahakama ya wilaya Serengeti mkoa wa Mara kwa ajili ya utetezi. Waliofikishwa mahakamani katika kesi ya jinai namba 1/2022 ni Hamisi Maganga mwenye umri wa miaka 50 na Magembe Malibwa naye mwenye umri wa miaka 50, wote wakazi wa kijiji cha Nata wilayani Serengeti, ambao wanashtakiwa kwa kosa moja la kubaka kwa zamu mtoto ambaye ni mjukuu wao wa miaka 12, huku wakimtishia kumkata kwa panga iwapo atawataja. Mbele ya hakimu mkazi wa wilaya Adelina Mzalifu leo Jumanne Februari 8, Dorika Kambarage mwenye umri wa miaka 46 ambaye ni shahidi wa mshtakiwa wa pili Magembe ameeleza kuwa huyo ni mme wake, wameishi naye kwa miaka 15 baada ya mme wake ambaye amezaa naye watoto kufariki. Amesema,siku ya tukio Desemba 17, 2021 hakuwepo, alikuwa kijijini kwao Mgeta wilaya ya Bunda, na mshtakiwa ambaye alibaki na huyo mjukuu naye alitoka kwenda mnada wa Umae kuuza ng'ombe, na baada ya hapo alimwambia anaenda kulala Isenyi, hivyo hakulala hapo nyumbani, na mchana alimpigia simu kuhusu mtoto kuvuja damu nyingi. Amesema baada ya kufuatilia alibaini kuwa mme wake huyo wala hahusiki, bali ni chuki hasa za ndugu wa marehemu mme wake ambao hawataki aishi naye hapo kwake. Mshtakiwa wa kwanza Hamisi Maganga ambaye hakuwa na shahidi amesema hana la kujitetea, bali anaiachia mahakama iamue. Kesi hiyo ambayo hukumu yake inatarajiwa kusoma Februari 22 mwaka huu, upande wa jamhuri uliwasilisha mashahidi wanne ambao ni mtoto, mama wa watoto, daktari na polisi. Endelea kufuatilia kurasa zetu za habari mbalimbali hapa Serengeti Media Center na Antoma TV.